Ana hela. Kwa hiyo na mimi nataka niulize serikali, rais ana hela?
Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa, kabla sijaenda mbali sana, ninaomba tu mwaka wa fedha huu ndo unaisha sasa, na naomba nichukue pia fursa hii kwa mara nyingine tena kuipongeza serikali kwa maana ya waziri pamoja na waziri mkuu kwa kuondoa taulo za kike katika bajeti ya mwaka 2018/19. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ninapongeza hivi kwa mara hii nyingine tena baada ya serikali kuleta pendekezo ya kuirudisha kodi ya VAT kwenye taulo hizi za kike. Na maana yangu ni moja tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Katika nchi hii yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyofahamu, tumekuwa na taswira nyingi kama nchi tunavyoonekana. Kumekuwa tukihesabika kama nchi ya watu ambao upinzani uko kinyume, haufai kuwepo kabisa ndani ya nchi hii. Imekuwa ni nchi ambayo inakandamiza demokrasia katika misingi mbalimbali. Lakini kama kuna jambo moja ambalo lilikuwa linaipatia nchi hii sifa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na uamuzi wa serikali ya kuondoa kodi ya VAT kwenye sanitary pads. Mimi mwenyewe ni shahidi wa hili, nimealikwa mara mbili katika mikutano ya Afrika kuzungumzia namna ambavyo serikali imeondoa kodi kwenye sanitary pads. Serikali leo katika bajeti ya mwaka 2018/19 serikali ilisema inaondoa kodi hiyo ili wanawake wapate pads, wapate taulo hizo za kike kwa bei nafuu. Leo waziri anakuja kutuambia kwamba sasa wanairudisha kodi hiyo kwa sababu kodi hiyo imeshindwa kuleta matokeo ambayo serikali iliyategemea. Mheshimiwa Naibu Spika, niliuliza swali tarehe 23 mwezi wa 4 kwamba ni kiasi gani cha kodi ambayo serikali ilikuwa inakusanya kwa miaka miwili ya fedha iliyopita kwa maana ya mwaka 2016/17 na 17/18 kwa maana ya VAT, na nikajibiwa kwamba serikali ilikuwa inakusanya bilioni 3 kwa mwaka 2016/17, serikali tena ilikuwa inasema inakusanya bilioni 2.4 kwa mwaka 2017/18. Lakini kwa estimates ambazo serikali ilileta ndani ya bunge hili walisema kwamba wanategemea kupoteza milioni 241 tu. Bilioni na yes, katika swala hili lote la sanitary pads. Lakini kwa kutokana na ripoti ya kamati inaonyesha kwamba kiasi hicho cha hela imeongezeka kwa maana ya watu wanaoagiza pads imeongezeka, na sasa serikali inaonyesha kwamba estimates imepanda mpaka shilingi milioni 649. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, sisemi kwamba kiasi hiki cha pesa ni kidogo sana kwamba serikali iendelee kuruhusu huu msamaha uwepo, lakini au kwa maana kuendelea kutetea ile sifa ambayo tumekuwa tukishaipata. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika siku ya hedhi duniani tarehe 28 mwezi wa 5 tulikutana na wasambazaji na wauzaji wa pedi ndani ya nchi hii, na wauzaji hawa walitueleza kwamba wale wauzaji wa jumla na wasambazaji wamepunguza tena kwa vielelezo. Shida iko kwa yule muuzaji wa rejareja kule chini, ndiko ambako bei haijapungua. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo naomba nimuombe Mheshimiwa Waziri kwamba kabla hatujaondoa kodi hii, hebu turudi, kwa sababu serikali ilisikiliza maoni ya wanawake, ilisikiliza maoni ya Watanzania, ilisikiliza maoni ya wadau mbalimbali, ilisikiliza maoni ya wabunge ndani ya bunge hili, ndio maana ikaondoa hiyo kodi. Sasa hebu turudi tufanye kikao cha pamoja cha wadau mbalimbali ambao wanahusika na mambo ya pedi, kuanzia wasambazaji, watumiaji na hata asasi mbalimbali, ili tuone namna gani tunaweza tukaona kwamba hili punguzo likaonekana miongoni mwa wananchi. Lakini kwa kufanya haraka tu si sawa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikichangia ndani ya bunge hili mwaka 2016 nilisema kuondoa kodi tu haitoshi, lakini serikali lazima ianzishe mfumo wa namna gani inasimamia maslahi ya walaji wa mwisho. Namna gani serikali inasimamia maslahi ya walaji wa mwisho.
Ulikuwa mchango wangu mwaka 2016, ulikuwa mchango wangu mwaka 2018 nikichangia swala hili hili la kuhusu sanitary pads. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri ameleta upande mwingine kwamba wanapunguza 5% ya corporate income tax. Mheshimiwa Naibu Spika, hicho kiasi hakitagusa badiliko la bei la moja kwa moja kwenye pedi. Haitagusa badiliko la bei la moja kwa moja kwenye hizo taulo za kike. Badiliko hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye corporate income tax, inagusa ile faida ya mwisho kabisa ambayo yule muuzaji au mwenye kiwanda anaipata. Sasa kama tukiweka kule, maana yake ni kwamba hatusababishi badiliko la bei la moja kwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine, serikali imeleta pendekezo ambalo ni zuri kabisa na naliunga mkono. Katika ukurasa wa 48 wa bajeti ya serikali, serikali imependekeza kupunguza ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 0% kwenye malighafi ya kutengeneza taulo za watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba hili nalo lifanywe hata kwenye taulo za kike katika bajeti hii. Ukiangalia kinachotengeneza Pampers, kinachotengeneza taulo za watoto ndicho kinachotengeneza taulo za hedhi. Sasa haina maana kuondoa kodi hii kwenye diapers peke yake, alafu wache kuondoa kwenye taulo za kina mama. Kwa hiyo kama serikali ina nia ya dhati ya kuwasaidia kina mama bei hii kushuka, pamoja na kuondoa ushuru wa forodha ambao serikali imefanya, iondoe pia VAT kwenye malighafi hizi zinazokuja nchini, ili kampuni hizi sasa ziweze kuuza pedi kwa bei rafiki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tukubaliane kwa namna moja. Tukubaliane kwa namna moja, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba kwa kampuni ambazo serikali itazipunguzia kodi hizi, basi serikali iwajibike kusimamia moja kwa moja kwamba bidhaa hizo zitoke na bei elekezi kwenda kwa watumiaji, ili ule unafuu ambao serikali inaitoa uweze kuonekana moja kwa moja kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, na niseme tu kwamba kipindi tunaomba swala la elimu bure, pedi bure liliposhindikana, tuliongea na waziri mkuu, na waziri mkuu aliagiza mbele ya bunge hapa kwamba nitoke niongee na waziri wa fedha na wadau mbalimbali, tuongee na waziri wa fedha ili kuhakikisha kwamba walau tunapata punguzo kwenye VAT. Na niseme tu leo Mheshimiwa Naibu Spika, tutarudi kwake tena kumuomba kwamba sasa hili liweze kuzingatiwa na serikali. Na kigezo ni kimoja tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Wizara ya TAMISEMI imekwisha toa waraka ambao unaelekeza 10% ya zile hela za capitation zinazoenda mashuleni zitumike kununulia pedi. Ukiangalia katika bajeti ambazo serikali imeshawasilisha, kila mwezi serikali inapeleka karibia bilioni 20 point kwenye mashule. Ukiangalia kwa mwaka mzima wa masomo, miezi 10 ya masomo, serikali inapeleka bilioni 200 kwenye hizi shule za msingi na sekondari kwa ajili ya shule. Ukichukua 10%, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bilioni 20. Kwa mahesabu yangu ambayo nilifanya, kama serikali itanunua pedi hizi kwa shilingi 2500, tunahitaji bilioni 46. Kama serikali itanunua pedi hizi kwa shilingi samani bilioni 46, kama itanunua kwa 2500. Kama itanunua kwa 1500, serikali itahitaji bilioni 28 tu kupeleka pedi kwa wanafunzi milioni 1,870,000 ambao wako nchi nzima, kwa maana ya shule ya msingi darasa la 5, la 6 na la 7, pamoja na form 1, form 2, form 3 na form 4, kwa hao wasichana kuzingatia kwamba inawezekana hao hao ndio wako kwenye hedhi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua 10% ya hiyo hela ya bilioni 200, tayari tuna bilioni 20. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukatoa pedi bure mashuleni kwa serikali tu kuongezea, kidogo. Na niombe leo kwamba serikali iweke mfumo wa usimamizi. Serikali inafanya research ya kielimu na inatoa vitabu vya best pedi, hedhi iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo vitafanywa research. Hedhi iwe ni vitu ambavyo vitawekewa report ili tujue ni kiasi gani inaathiri wanafunzi mashuleni.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Subscribe MCL Digital.